Yes, bwana, unaambiwa mtazamaji, kwenye haya maisha kila mtu amejipanga kivyake. Kila mtu kuna vile ambavyo yeye anajua amejipanga. Usione mtu amekaa pale unamwambia, "Oh, mwanangu wewe haufanyi kazi, utakuja kufeli kwa maisha." Ai bwana, we tulia, kila mtu ana michongo yake. Unaweza ukamwona kesho tu mtu huyo kashanunua ndege, kashafanya mambo yake, kashajenga. Wewe unashangaa, mwanangu ulipitia njia gani? Sasa mimi nilikuwa nakuona tu unakaa pale una michongo. Anakuambia bwana, usitake kujua, kila mtu ana biashara zake na kila mtu ana mambo yake, usitake kufuatilia mambo ya wengine. Mtazamaji, nakueleza hivyo kwa sababu ya swala moja hapa ambalo nitakwenda kueleza kuhusiana na msanii Alikiba na hata pia msanii Diamond Platnumz aka Baba Lao. Kuna wakati hapa nyuma tu kama mwezi uliopita, kila mtu aliweza kuachilia wimbo wake. Alikiba akiwa ameshirikishwa na Bien, ni wimbo ambao unajulikana kama vile Finali, naye Diamond Platnumz akaachia wimbo wake unaojulikana kama vile Happy. Watu wakasema, oh, Happy ya Happy ni kali sana, Happy ni kali, yani Alikiba hawezi kumpindua Diamond Platnumz upande wa views, sababu Diamond Platnumz anafanya sana ma challenge. Wengi wakasema kwamba Alikiba anafeli sana, hapromoti wimbo wake. Sababu mara kwa mara alikuwa ukiingia TikTok tu unapata challenge ni za Happy. I'm so happy, sijui Mr. Wire, Mr. Transaction. Kila mtu anafanya challenge hiyo, lakini wimbo wa Finali hakuna mtu alikuwa anafanya challenge. Sasa watu wakasema kwamba ikiwemo wachambuzi wengi wakasema kwamba msanii Alikiba anafeli sababu kila mtu anafanya promotion, hata wasanii wa juu wakina Justin Bieber wenyewe huwa wanafanya promotion, lakini yeye amekataa kabisa kufanya promotion. Hii inaonyesha kuwa msanii Alikiba amefeli na ile nyimbo yao itabuma, haitakwenda popote. Lakini mtazamaji, sasa mambo yamekuwa ni tofauti. Mambo yamekuwa ni tofauti kidogo kwa sababu meza tayari imepinduliwa huko YouTube. Hii ni baada ya Happy, wimbo wa Happy wa Diamond Platnumz uko na watazamaji milioni 15, lakini sasa hivi wimbo wa msanii Alikiba akiwa ameshirikishwa na Bien ambao unajulikana kama vile Finali uko na watazamaji ama views milioni 21 ndani ya mwezi mmoja. Yani ndani ya wiki tatu hivi inaelekea mwezi, pia ile Happy wiki tatu inaelekea mwezi iko na milioni 15 Happy na Finali na milioni 21. Sasa watu walikuwa wanasema kwamba, oh, bwana Alikiba ametulia, hafanyi challenge zozote, hapromoti wimbo wake, hapromoti mziki wake. Imekuwaje tena hapa meza imepinduka huku upande wa YouTube, upande wa views. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuona kuwa ameshindwa hapa, akaweza kuja na mchongo wake mwingine, akaweza kutoa wimbo wake mwingine unaojulikana kama vile Joy, akiwa amemshirikisha msanii mwenzake na pia ni mshikaji mwenzake anayejulikana kama vile Juma Jux. Ndio maana msanii Alikiba akasema kwamba watatoa nyimbo nyingi na nyingi na nyingi na nyingi, lakini mimi nitatoa nyimbo moja tu. Sababu walikuwa wanashindana huku Happy, Diamond ametoa Happy, Alikiba akatoa Finali. Sasa imekuwaje tena Diamond amekwenda kutoa wimbo mwingine na walikuwa wanashindana one to one. Bwana, hii inaonyesha kuwa Alikiba pia yuko level za juu. Mtazamaji, ndio maana nimekwambia kila mtu ana mipango yake. Usikae hapo tu ukasema kwamba, oh, mwanangu wewe huna michongo yote, ufanyi kazi, unalala tu, lakini utafeli kimaisha. Bwana, kila mtu ana michongo yake. Ndio maana unaona watu walikuwa wanamsema sana msanii Alikiba, wanasema kwamba hafanyi promotion, nyimbo yake itafeli, haitafika popote, lakini sasa hivi imevunja rekodi sana. Ni wimbo ambao umetazamwa, uko na viewers ama watazamaji wengi East Africa mwaka huu. Hakuna wimbo ambao umefikia huu, sababu umepata views milioni 21 ndani ya mwezi mmoja. Hii rekodi iliwekwa na Mbosso, lakini sasa Mbosso kupitia ule wimbo wake wa Power alipiga views yule mjomba, lakini hii imekuja kuvunjwa na msanii Alikiba akiwa ameshirikishwa Bien, ama msanii Bien akiwa amemshirikisha Alikiba. Ni wimbo mzuri sana unajulikana kama Finali. Watati Finali, rifari puliza kipenga. Bwana, kama hujapata bahati ya kusikiza, fika YouTube pale, andika Finali, itakuletea pale, utaweza kusikiliza. Ni wimbo ambao ni mzuri sana.